So how are you doing tonight? I got the upcoming youth,
Tuna vijana ambao wanakomaa
and we have the youth. So if you are among the youth, can you raise up your hand as we praise the word of God?
na tuna vijana. Kama ni kweli vijana, tupepee. Amen.
Hey, the Bible tells us that where God is, is where his blessings are.
Biblia inatuambia pale Mungu alipo ndo mibaraka yake.
So we are in the house of God,
Sisi tuko ndani ya hekalu la Bwana
and therefore we trust and we believe that God is with us right here.
na tunaamini kwamba Mungu yupo na sisi hapa hapa.
I want to thank God this evening
Natamani kumshukuru Mungu
because of this chance that we have to talk together.
kwa sababu ya hii muda tunao wa kuongea.
We were a little bit late because this weekend we were celebrating a birthday for one of us.
Tumechelewa kidogo kwa sababu hii masiku tulikuwa tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya sisi.
And for us, when there is a birthday, we all come together and we celebrate.
Na kwetu tunapokuwa na siku ya kuzaliwa ya mtu tunakuja sisi wote na tunasherehekea.
So I had even to leave early from church so that we may go and bid Stephen and his wife bye as they were going to Birmingham.
Na ilibidi niondoke mapema kanisani ili niweze kuwaaga watoto wangu Steven na mke wake kwa sababu wamesafiri kwenda Birmingham.
Because I believe for you to tell me that you love me, you show me that you love me.
Mimi ninaamini kuwa ukisema unanipenda inabidi unionyeshe kwamba unanipenda.
That we do good deeds that show to the other person, yes, that person loves me.
Inabidi tutendane wema ili ule mwingine aone kwamba tunapendana.
And that is why the church brings us once in a while so that we may have this youth night.
Na ndio maana kanisa inatualika tukae pamoja ili kwa hii jioni ya vijana,
So, because wherever two or three are together,
kwa sababu pale wawili ama watatu wanatenda pamoja
and they're there in the name of the Lord,
na wanakuwa pale kwa jina la Mungu, Mungu ako pamoja na wao.
God is with them. So today I also came with my daughter.
Sasa kwa hiyo leo nimefika na mtoto wangu, msichana wangu,
To me she is Rhoda,
kwangu anaitwa Rhoda,
but in her career she is Dr.Rodah Wangondu.
lakini kwa kazi zake wanaitwa Dr.Rodah Wangondu.
So like us, she had been invited to talk, so I want her to talk ahead of me.
Na alialikwa ili na yeye aongee neno, na ninaomba aongee kabla niongee.
So can we celebrate her as she comes?
Amen. Let's give a loud round of applause. Amen.
Hello, everybody. How are you doing today? I'm so blessed to be here. I'm thankful that my father is part of this church. He has grown as a Christian because of this church,
Ninashukuru kwa sababu baba yangu ni mshirika wa hii kanisa na amekomaa kiroho kwa sababu ya hii kanisa.
and I am very blessed to have him as my father. I thank God. And today I'm very grateful to be here to speak with you all.
Nimebarikiwa kwa sababu yeye ni baba yangu, na tena leo nina maneno ya kuongea na nyinyi.
So I will just touch on what I've learned in my life from my parents.
Nilipenda kuongelea kitu ambacho nimefunzwa katika maisha yangu.
And so the first thing I'll say is that my parents always pushed me to be the best that I can be.
Ninachopenda kusema ni kwamba wazazi wangu wamenisukuma ili niwe mtu bora kama vile ni Mungu alivyopenda mimi nikuwe.
When we first came to America, I was very shy. We went to a church and he made me introduce myself, and just saying my name made me feel like I was getting a heart attack.
Na wakati tulifika hapa Marekani nilikuwa mtu ambaye anaoga sana, na tulienda kwa kanisa moja na baba yangu akaniambia niende pale nijitambulishe, lakini hata vile kusema jina langu ilikuwa inasababisha moyo uponde sana, unaruka unakimbia mbio.
But today I'm standing in front of you without fear,
Lakini leo nasimama mbele yenu bila woga.
and that is a testament to him.
Amen.
And it is also a testament to God.
Ni kwa sababu ya baba yangu na pia baba yangu aliye mbinguni.
So God says in Philippians 4:6,
Mungu anasema katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6,
do not be anxious about anything,
usiwe na woga kwa kitu chochote,
and with everything
lakini kwa yote
have the peace that surpasses all understanding.
uwe na amani ipitayo fahamu.
So I know you guys get scared,
Najua mnakuwa na woga,
whether it's math that scares you,
ikiwa ni hesabu zinazokutia woga,
whether it's mtihani when you're doing exams.
hata ikiwa ni test unapofanya exam zako,
But just remember, God is always with you.
lakini ukumbuke Mungu yu pamoja na wewe.
And even if you feel like you're not the smartest,
Hata ukijisikia wewe hauna akili zaidi na wengine,
we've all been blessed with a gift by God.
sisi wote tumebarikiwa na vipaji kwa Mungu.
And sometimes when you go on Instagram, you compare yourself,
Ukienda kwa Instagram unakuwa unaangalia wengine,
and you see someone who's a youth making millions of dollars on YouTube.
unaona vijana wanatumikia pesa za milioni kwa YouTube,
But that might not be the mission or purpose that God has for your life.
lakini hiyo haiwezi kuwa ndo kitu Mungu amekutayarishia wewe ufanye.
What God has commanded all of us
Kitu Mungu ambacho anapenda sisi wote tufanye
is to do the best that we can in anything that we're asked to do.
ni kufanya vizuri katika yale ambacho ametuomba tufanye.
And part of that is learning as much as you can from this life.
Na kinachoungana na hilo neno ni kwamba tunajifunza yote inavyotupasavyo kwa hii maisha tunayoishi.
And so when you go to school,
Kwa hiyo unapoenda shuleni
you know you have to listen to the teacher. You have to respect the teacher.
inakupasa usikilize mwalimu na uheshimu mwalimu
And do the studying that you have been asked to do.
na ufanye masomo ambayo umeomba kufanya,
But above all, do not forget God.
lakini usisahau Mungu.
And I'm proud of you all who are here today,
Ninakuwa na sifa moyoni kwa yote ambayo mmefika.
because that means you're trying to put God first in your life.
Inamaanisha kuwa unatamani kutia Mungu awe chanzo cha maisha yako.
Even though this world is a big place,
Hata kama hii dunia ni kubwa sana
and some of us, we want to travel and see everything. You know, they say catch flights, not feelings.
na tunatamani kusafiri, wanasemaga eti chukua ndege usichukue hisia.
Yes, so even me, I would like to be in Bali and India and France, wherever. But
Lakini na mimi ningependa nitembee hizo nchi nimesema.
I have to remind myself that you can serve God from anywhere.
Lakini ninakumbuka kwamba ninaweza nikamtumikia Mungu mahali popote nilipo.
And you can serve God at any age. You're never too small or too old.
Na unaweza kumtumikia Mungu kwa miaka yote ambayo unayo, hauko mkubwa wala mdogo.
So with everything that God has given you, your eyes, your legs, your hands,
Kwa yote Mungu amekupatia, ikiwa ni miguu, macho, mikono
and most importantly, your brain and your heart,
na akili na moyo,
serve God.
mtumikie Mungu, mtie Mungu mbele.
Put God first. And if you ever get in trouble or lost in your life,
Na ukiwa katika shida mbaya ama unakuwa umepotea katika maisha,
remember Psalms 46.
kumbuka Zaburi 46.
It says that God is Strength.
Inasema Mungu ndo kimbilio yetu
And he's an ever-present help in times of trouble.
na aendelea kuwa msaada katika wa nyakati za shida.
Life is not always easy. We don't always get what we want.
Maisha sio nyepesi, hatutapata vile ambavyo tunatamani,
But with everything, we have to be grateful.
lakini kwa yote inabidi tuwe na shukrani.
God knows our plans. He has plans for us to succeed.
Mungu anajua mipango yetu, ana mipango ya sisi kufaulu.
So trust him
So mwamini yeye
and do what is right.
na ufanye mambo mazuri.
Listen to your parents.
Sikiliza wazazi.
Me, I was very hard-headed. My father can tell you.
Mimi nilikuwa ile mtoto ambaye ana kichwa ngumu, baba yangu atakwambia.
He was teaching me how to drive. How many people want to guess how many times I failed the driver test?
Alikuwa ananifundisha kutembeza gari. Ni wangapi wanapenda kuniambia nimeshindwa mara ngapi ile mtihani wa kutembeza gari?
Okay. She said 3 behind you. Okay. How many? Put your fingers up. Just how many times? So 4, 2, 6 times. Wow. Okay, 5. Most people are holding up 5. She said 10, 10. Wow. Some people do not have faith in me here. So I failed the driver's test twice. Yes, twice.
Kuna watu ambao hawaniamini hapa, nilishindwa mara pili tu.
So I'm a doctor today, but the driver's test, I was failing.
Nina jina la udaktari leo, lakini hiyo mtihani wa kutembeza gari ilikuwa imenishinda.
So me, I know myself. I know how to read. If you ask me to read a book and tell you what I read, I can tell you.
Mimi ninajitambua, ninajua kusoma. Ukiniambia umesoma nini hapa, ninaweza nikakwambia.
My weakness is I'm not very hands-on.
Lakini udhaifu wangu ni kwamba ukiniuliza kufanya kitu na mikono inanishinda.
If you ask me to, yes. So when it was the written exam for the driving, I passed the first time.
Ilipokuwa ni kipande cha kuandika katika mtihani wa kutembeza gari, nilifaulu ile wakati nilifanya tu mara ya kwanza.
Yes. But the driving, I was crying every time I failed.
Lakini kutembeza nilikuwa nalia kila pande na shingo.
The first time we didn't even make it to the road. I was failed in the parking lot.
Mara ya kwanza sikuenda hata kutembeza kwa barabara, kwa barabarani, nilikuwa tu pale pale muparking na nikashinda.
Part of it is because I was anxious. I had fear.
Na kwa sababu ilikuwa kwa sababu nilikuwa na woga.
Part of it is also I was not a very good listener.
Na ni kwa sababu sikukuwa mtu wa kusikiliza.
My father can tell you, he would tell me to slow down.
Babangu alikuwa ananiambia tembeza polepole.
And I'll tell him I know.
Nikamwambia mimi najua.
And you tell me, you need to stop.
Na akaniambia inabidi usimame.
I tell him I know.
Nikamwambia mimi najua.
So eventually he told me, I give up on you, you know.
Na ikafika kipindi akasema mimi ninakuacha, wewe unasema unajua.
So the second time, my mother taught me how to drive.
Na mama yangu tena akaanza kunifundisha kutembeza gari.
But she was also afraid. She was holding on to the window.
Na yeye alikuwa anaoga, alikuwa anashika
Dirisha.
dirisha.
So she was holding on to the window, thinking that we're going to crash, even though we're in a parking lot.
Nilikuwa naoga nikasema mna eti tutafanya accident pale pale kwa parking.
And then I failed after that too. And
Lakini hata na hapo nikashinda.
I asked my brother to teach me how to drive.
Na nikaomba kaka yangu anifundishe kutembeza gari.
He said no.
Na kaka yangu akasema hapana.
So I had to go beg my father again to teach me how to drive.
Ilibidi niende tena kumuomba baba yangu anifundishe.
And this time I listened.
Lakini hii kipindi nilisikiliza.
And I closed my mouth.
Na nikafunga mdomo.
And this time I passed.
Na hii wakati nikafaulu.
So if you learn from me, your ears need to be, you have 2 ears, you have 1 mouth.
Sasa ukiwa kama mimi unakuwa na masikio mawili lakini mdomo mmoja.
So listen twice, answer once.
Sikiliza mara ya pili na ujibu moja, na upane jibu moja tu.
Whether you want to be a doctor, a mechanic, a nurse, a teacher,
Ukipenda kuwa daktari, mfundi, mwalimu, nurse,
the greatest skill you can have in this life is to listen.
kipaji ambacho unaweza jifunza ni kusikiliza.
And listening is not just hearing.
Na kusikiliza sio tu pale mtu anasema na unasema umesikia.
Listening is understanding with your mind, your soul, and your heart.
Kusikiliza ni kuelewa na roho wako na akili zako kile mtu anasema.
So today, listen to me when I say this.
Na naomba unisikilize ninaposema hivi.
You can do anything that you put your mind and heart to.
Unaweza fanya kitu chochote unatia moyo wako kufanya.
And I want to come back here in 10 years and see doctors, nurses, engineers, successes, people living the life of God.
Ninatamani kurudia hapa miaka 10 nione madaktari, manesi na watu wengine ambao wanafanya vile Mungu anavyopenda wafanye.
And if you need any help, I am here.
Na ukihitaji msaada niko hapa
And God is always with you.
na Mungu ako pamoja na wewe.
Asante sana. I wish you the best.
Thank you very much na kuombea mazuri.
And now you can get the chance to listen to my father and listen to him well.
Na sasa nakupatia muda wa kusikiliza baba yangu na